Asante kwa neema hii ya pekee. Asante kwa watu wako ambao wamekuja tena kusikia neno lako. Asante kwa watu ambao wanatusikia kutoka mbali na ambao wanatulia mbele zako ili wasikie neno hili. Baba, tunajikabidhi kwako. Amweka mtumishi wako mikononi mwako. Neema yako imfunike. Roho wako Mtakatifu amvuvie. Anene yale yote ambayo Bwana umeyakusudia watu wako wayajue, ili Bwana wapate neema ya wokovu na kutoka katika vifungo vyao. Baba yetu, niko kinyume na kazi zote za adui, niko kinyume na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, niko kinyume na kazi za adui na kila roho isiyotii elimu yako na inyamazisha saa hii, nikisihi uwepo wako katikati yetu na umtumie mtumishi wako upendavyo. Asante kwa sababu ya nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuponya na nguvu ya kuweka huru walioonewa. Utukufu wote utakurudia wewe peke yako, Mungu unayeokoa na kuponya. Katika Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, wote tuseme amen. Sasa hebu mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Amen. Kutano, haleluya. Wae na mbinguni, Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Fundi mitambo ubarikiwe, maiki imeokoka kwa kweli. Iwe hivi hivi na kesho, na isipungue mpaka nimalize mkutano. Bwana asifiwe sana. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni nyingine tena ya leo ambayo ina neema kubwa sana na kibali kabisa mbele za Mungu wetu, ya kwamba tuweze kukusanyika tena kama tulivyokutana namna hii katika siku ya leo. Bwana asifiwe. Na leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo Mungu ametukuzwa sana kwa ajili yetu. Na jana nilizungumza habari za siri kidogo, namna shetani kupitia vyama vyake vya siri anavyoyasakama maisha ya mwanadamu, anavyosakama nafsi ya mwanadamu na kuyaharibu maisha ya watu. Na tena nikagusia sana namna anavyojipenyeza kwa siri ndani ya makanisa, na nikazungumza mara nyingi shetani kupitia vyama vyake hasa vya uchawi, aidha Freemason, wanavyoweza kutumia mawakala ndani ya makanisa na kuvuruga makanisa, hasa wakimtafuta mchungaji na kuweza kumnasa kirahisi. Na leo Roho wa Mungu amenipa kibali nianzie pale pale nilipoishia na nigonge inchi 12 mpaka mwisho. Jamani, niseme nisiseme? Ukimwona mwenzako amekasirika ujue ni wale wale. Bwana asifiwe. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nataka niliseme neno lako na kwa ruhusa yako ninene ushuhuda huu mzito, ukawafungue macho watu wako na ukawaokoe na kuwatoa katika mikono ya hatari ya yule mwovu na kuwaleta kwako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa sifa ni zako milele. Wewe ndiwe unayeponya, asiwepo akupokonya katika mikono yako. Kwa jina la Yesu, amen. Jana nikapokea ujumbe wa mtu mmoja, akanitumia message akasema, hivi wewe Katekela utaacha wivu lini?
Naona una wivu sana mpaka unatafuta kiki kwa kuwasema vibaya wenzako. Kwani jana nimemsema mtu vibaya? Nimetaja jina la mtu? Mimi nimegonga dalili za mawakala wa shetani wanavyojipenyeza wapi? Kanisani. Sasa aliyekwazika basi ujue yeye ni nani? Ni wakala. Kwa hiyo mbinu imeferi. Lakini pia nikasema kitu kimoja na nirudie tena, usipende kuchelewa chelewa ibada. Tabia ya kuchelewa ni mdogo wake na kutokufika kabisa. Na huwa hakuna Roho Mtakatifu anayeambia watu wachelewe ibada, hayupo. Ila tabia ya kuchelewa ibada ni ya wana wa Ibilisi kwa asilimia zote. Lakini pia nikushauri tena, nirudie, unapofika kanisani kwa kuwahi, usipende kukaa viti vya nyuma, zile backbencher. Ngoja nikwambie, leo ni siku gani? Si ni Ijumaa? Tunaiendea Jumapili kesho kutwa. Ukifanikiwa kuwahi au kuchelewa, uangalie watu wa nyuma vile wanavyokuwa kanisani, utanipa majibu haya. Wana dalili tano, hata niziseme kabisa hapa kabla sijasema neno la Mungu. Dalili ya kwanza, hawatulii kanisani. Yaani ni mtu ambaye yuko bize, mara asimame, mara aende nje, mara arudi, mara anyoshe miguu, mara akae kama anasinzia. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni watu wanaoongea ongea ovyo, hata kama ujumbe unatisha, yani roho ya Mungu inatembea live. Wale watakuwa wanasema hivyo vingine ni uongo bwana, hivyo vingine hapana. Ba yule bwana namjua kule makabencha kule. Lakini dalili ya tatu, wako na simu za kufukuza shida, wanachati. Yaani ibada inaendelea, yeye anachati hapa, anacheza game. Mwingine anaongea na bebi, bebi mwenyewe anachoongea naye, leo wapi bebi? Bebi uniunge bando basi, nitumie picha tafadhali. Huku Roho Mtakatifu anaitwa, wao wanatumiana picha. Ziko wapi? Backbencher. Yaani kanisani wameenda kuziba noma. Bwana asifiwe. Lakini dalili ya nne, backbencher watu wanasinzia. Kuna mwingine unakwenda unakuta na udelende umetoka tena kaatama. Lakini dalili ya tano, ibada yao mara nyingi inaibiwa. Yaani ukimuuliza leo tumejifunza nini, anakumbuka mifano. Nimewahi kwenda kanisa moja hivi, bwana yule mhubiri ilikuwa sio mimi. Mhubiri yule akajichanganya, sijui alikula supu mbaya na maharage. Wakati anahubiri akajichanganya akasema haleluya, huku nyuma pakalia. Watu walicheka. Wakati anatembea tembea, ibada inakaribia kwisha, akamgusa mmoja, Akamuuliza, leo tumejifunza nini? Unakumbuka nini? Akasema nakumbuka ulipo jamba tu. Vingine vyote, ibada yote hakumbuki hata hiki. Anakumbuka misuzi tu ya mchungaji. Halo, usipende kuchelewa ibada. Usipende kukaa wapi? Haleluya. Yule mtu unakuta anawahi ibada alafu anakaa nyuma, muwekee hivi, muwekee kiulizo, ana nini? Labda kama kuna kazi maalum ya kihuduma sasa umeteuliwa na madhabahu kwamba wewe ukae nyuma kwa ajili ya uangalizi, ushemasi, kwa kuwa shemasi yeye ni mwangalizi wa kanisa. Hao wenyewe tunajua hiyo ni kazi yao, lakini we mshirika, wai mbele bwana. Alafu bahati nzuri kwa Mungu hakuna meneja, hakuna mkuu wa mkoa, hakuna kanari, hakuna askofu wala nani. Kwa Mungu wote ni watoto wake. Hakuna mwenye hadhi ya kukaa mbele wala kukaa nyuma. Kanisani ni mahali pa ibada. Hautakaa kwenye kiti eti mzee wa kanisa akwambie wewe ustahili kukaa hapa, toka ukakae kule. Ukiona kanisa yoyote ina hizo tabia, ujue matajiri ndo wana thamani kuliko masikini. Na umo kazi ya Mungu ni ngumu. Bwana atusaidie sana. Mungu sio wa tajiri, Mungu sio wa maskini. Alijinadi akasema, tazama mimi ni Mungu, ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Jamani, haleluya. Kuna mtu unanielewa vizuri? Kuna watu huwa sasa hivi nasikia injili nyingine zinahubiriwa tofauti na za neno. Zinasema hivi, Mungu hafanyi agano na mtu masikini. Mtu mwingine anasema matajiri ndio wanaoingia mbinguni. Mwingine anasema mtu masikini ndiye analipuka pepo, matajiri hawalipukagi. Mwingine anasema kama wewe huna hela usije kanisani, maana hata Mungu hakujui. Hizo ni injili fake. Kama Mungu angeangalia wenye fedha, kuna wenye fedha wamekataliwa. Kama Mungu angeangalia maskini, kuna maskini pia wamekataliwa. Yeye amesema tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio nguvu za hela, nguvu za Roho Mtakatifu.
Jamani, haleluya. Mtu akikwambia hela, muulize hiyo Biblia unayoisoma ni ya wapi? Anayenielewa punga mkono namna hii. Mungu kabla ya hela zetu anatutaka sisi kwanza. Anatutaka sisi kwanza. Kabla ya hela zako, Mungu anakutaka wewe kwanza. Haangalii hela. Hapana. Hela ni mafanikio yanayopatikana tu. Tena nataka nikwambie, usitishe mtu kwa vile eti una hela. Aliyenacho leo kesho hana, na yule ambaye hana kesho anacho. Usijidai mali zako. Mungu anahitaji heshima yake. Sema amen. Matajiri, tajiri wewe, sisi tunaoomba ndo tunajua, sisi tunaohubiri ndo tunajua. Tena
Mapepo yaliyo ndani ya matajiri ni magumu kuliko ndani ya maskini, kwa sababu pepo aliye ndani ya maskini yeye analia haraka, yeah, naugua, nataka damu, naenda. Ila pepo aliye ndani ya tajiri, sitoki, huyu ni mtu wetu. Rafiki yangu yeye juzi alikuwa na mamata na kofi mba. Bwana asifiwe sana. Wewe usiseme tajiri halipuki pepo. Sisi tunaowaombea ndio tunaojua. Kuna jamaa mmoja aliniita hapa hapa Dar es Salaam, nikaingia kwenye nyumba yake, yani tiles tu na kanyaga, utafikiri yani ni sahani ya kulia ugali, yani kiasi kwamba wakiweka hapo, mwanangu nagonga ka ugali, unakanyaga unajiona kule. Nikaingia, ananiambia kalia kiti, nikakaa. Yani unakaa kiti unajiuliza, hivi hapa ni wapi? Hapa ni Ikulu au? Nikajichanganya ushamba wa kiha maskini ya Mungu. Kumbe kile kiti ukifanya miguu kwa nguvu hivi pu, kinajifunua. Nikashangaa kimejifunua, miguu imepaa. Nikasema Yesu wangu. Kumbe kochi tu. Ukifinya finya huku kuna vidude dude fulani, ukikigusa tu kiti kile kinajikunja. Nikashangaa kinanipeleka. Nikaanza kuomba msaada. Mpaka mwenyeji akasema, mtumishi vipi? Tulia. Tajiri mwenye hela. Sisi leo tunaendesha utu tu gari gari utu tu Subaru. Wewe kuna mtu anaingia kwenye gari nyumba. Yaani ukiingia unafikiri hii huyu jamaa haina haja hata aende mbinguni, ni mbingu duniani. Lakini shetani amemkunja, ameshikilia. Acha. Unajua yule anayesema kwamba mapepo yanaonea maskini, ujue hata yeye ni masikini, tena hana lolote. Sikia nikwambie, shetani ni roho. Yule bwana nilipokaa pale akaanza kunieleza sasa maisha. Oho. Yaani akilalaga kitandani kwake kugeuza ni mpaka aombe msaada. Choni mnisaidie mnigeuze. Mke na mtoto wake ndo wanakuja. Wanasukuma kama vile pipa linalobadilika. Wanageuza ndo na Oh, tajiri. Nikamwambia sasa leo namuita Yesu, hii hali haitaendelea. Akasema unasema kweli, nitapumua vizuri. Yaani akipumua anasikia kama kafilimbi. Shwi shwi. Akikohoa utafikiri yani vyuma vya kiwandani. Pankorokoto pankorokoto. Anasema huu ugonjwa mchungaji, nimeenda mpaka Aga Khan, mpaka hapa nina ratiba ya kwenda India. Mchungaji acha, sisi tuna neema. Unakohoa mara moja kwa kubanja, paha paha, unatema kohozi. Yeye alikuwa hakohoi hivyo, ni pangorokoto pangorokoto, kocho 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 kocho. Hata lile kohozi hatemi, linaishia ndani. Kumbe ni majini tu. Nilipomwita Yesu, wewe, aliinuka cha kwanza akajitupa kwenye kameza kake ka kioo, kalisambuka kama nini, na pwa, nikajua kazi imeisha. Akajifanya amekufa. Mtoto wa maskini, nikamwita Yesu hapo, majini ndani ya tajiri yakatoka. Namwambia pumua tuone, anapumua, ile mifirimbi haipo tena. Mzee simama, anasimama. Nyosha mikono, ananyosha. Piga maktai. Unajisikiaje? Mwepesi, mwepesi.
Anakaa chini, anasimama, analala, anakaa. Akasema leo siamini kama nitalala usingizi mzuri. Nilikuwa nimekuja kwa basi, akanikatia na tiketi ya ndege. Nikarudi na ndege nyumbani. Lakini tajiri ila majini alitaka kufanyaje? Kumnyonga. Acha kusema kwamba matajiri hawana mapepo, wanayo. Mtu asiye na pepo ni huyu aliyeokoka akajazwa Roho Mtakatifu. Maana Roho akiwa ndani hakuna jini atakaa ndani. Punga mkono kama unanielewa, sema amen. Sema tu unajua hekima ya kichungaji ni hii. Wale wenye bahasha kubwa ya hera huwa wachungaji wanawapeleka ofisini. Kwa hiyo akiwaombea huko ni kimya kimya, silencer, hamsikii waumini. Ila yaliyoko kule ofisini na ye mchungaji jasho linafanyaje? Maana akikemea vinasema sitoki, huyu ni wa kwetu. Wakifukuza kwa nguvu ndo vinatoka. Ila wale ambao wanaonekana maskini ndo wote kanisani wote wakipiga fire, yeah! Chini. Ndio maana wanasema maskini ndo wenye mapepo. Lakini nisikilize, uwe tajiri uwe maskini, okoka kikweli, fuatilia mafundisho, ujazwe Roho Mtakatifu. Akikaa ndani mapepo wala kuzimu haitakuweza. Sema amen. Acha nisome andiko hili halafu nikaendelee kushuhudia. Kitabu kile cha waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka ule wa 3 na kisha nitasoma mstari wa 31. Mstari wa 31 tu. Biblia Takatifu inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Watu wa Ukonga, haleluya. Mwandishi wa andiko hili ni Paulo. Anaeleza haya maneno kwa sababu baada ya kumpokea Yesu, sheria iliyokuwa inamhukumu haikuwa na nguvu sana. Huyu bwana alikuwa na sheria ya dini, dini ya Farisayo aliyoisomea, akapata cheo akiwa kijana mdogo, akapata nafasi ya kukaa meza pamoja na wazee kujadili mambo ambayo ni ya utawala wa dini. Huyu jamaa akiwa mmoja kati ya Mafarisayo alishiriki, akawa mmoja wa watesi waliolitesa kanisa lililoachwa na Kristo Yesu. Huyu kwa mkono wake aliandika barua iende kwa Kayafa kuhani mkuu, ikasainiwe mpaka na Pilato, Ile barua ikitaka apewe ruhusa ya kwenda Dameski akawaue wale watu waliotangaza jina la Yesu na kuunena usahihi wa wokovu halisi na habari ya kufufuka kwa Kristo Yesu Masihi. Na huyu alipoandika hii barua, kuhani mkuu aliisaini, Pilato aliigonga muhuri, akapewa na majeshi, akapewa maaskari karibu 100 waende na yeye. Akiwa safarini hana wasiwasi, sheria iko kwao, anaamini hakuna wa kumfanya lolote. Ametangaza, anasema Petro ole wake, Yakobo ole wake, Stefano ole wake. Wakati anaondoka, wakati huo Stefano alishakufa tayari, wamempiga mawe, ameuawa. Jamaa anaenda anajiamini, akijua akina Petro watakiona cha moto, kumbe asijue yuko mwenye nguvu kuliko sheria, yeye aliyeutoa uhai wake akafa pale msalabani, akaihukumu hiyo sheria kwa kuileta sheria ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Yesu akamwangalia kwa jicho. Unajua huwa napenda andiko la Daudi kwenye kitabu cha Zaburi kinasema, mbona mataifa wanatafakari ubatili? Mbona mataifa wanajipanga juu ya Bwana na juu ya Masihi wake? Wanawaza kuharibu maisha, wanasema na tuvipasue vifungo vyao, wanasema na tuyameze hai maisha yao kama kuzimu. Napenda mstari pale kwenye Zaburi 2 pale anasema, yeye akaaye mahali pasiri, asiyekaa kikao pamoja nao, Bwana Mungu wa mbinguni anawacheka na anawatazama kwa dhihaka, maana yeye hali rushwa wala hakai kikao na mapepo wanaojadili kumeza maisha ya watu. Anayo huruma na watu wake. Haleluya! Yesu akawa anamtazama Sauli, Sauli anavyokwenda, akiwa amefika njiani, nuru ya ajabu. Ile nuru mimi huwa naitafsiri tu kwa sababu Roho Mtakatifu ni uzima. Ile nuru huwa inajitambulisha ndani mwangu, kila nikisoma huwaga ile nuru inakuja kujitambulisha moja kwa moja, inaniambia mimi Roho Mtakatifu ndiye niliyemmulika Sauli nikitoka kwa Yesu. Maana Roho Mtakatifu huwa anaitwa Roho wa Kristo anayelikalia kanisa. Jamani, haleluya! Wakati mashauri ya Sauli yanapanga kulizuru kanisa, yuko safarini, anajua atawaweza mitume. Tayari nuru ikawaka, mwanga kama jua ukamwelekea yeye. Alipoutazama macho yake yakatiwa giza, tayari akawa kama kipofu, akapigwa kama shoti, akaanguka kutoka kwenye farasi aliyoipanda mpaka chini. Wale walinzi aliokuwa nao wakaanza kumwangalia, wanamhoji, Bwana, nini kimetokea? Anaanza kulia, hey, msaada, msaada, msaada. Wakati hawajajua ni nini kinaendelea, sauti yenye nguvu, sauti yenye tetemeko, sauti ya hasira ya Mungu ikanena kwa hasira, ikasema, Sauli, wewe Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Wale majamaa waliokuwa wanamlinda Waliokuwa wanatumikia agizo waliposikia sauti wakajua kimenuka, wakaanza kuchapa mbio, wanamuacha pale pale. Wengine wamebaki wachache, hawajui nini kitatokea. Akajisalimisha Sauli. Sheria ya Kirumi iliyosaini barua, sheria ya Kiyahudi iliyosaini barua imewekwa chini ya sheria ya Roho wa Bwana. Sasa yeye akiwa chini anaanza kupiga kelele, ni nani wewe Bwana? Ni nani? Sauti ile ikaongea ndani ya ule moto, ndani ya ule mwanga wa moto, ikamwambia, mimi Yesu, unaniuzi. Unapenda nikwambie, kuna mtu hapa unaishi chini ya limiti za wachawi. Walishasema wataona mwisho wako, walishaharibu mifumo yote ya maisha yako, wameharibu kizazi chako, wanaharibu ndoa yako, wanaharibu uchumi wako, biashara zako wanaziharibu, wanaharibu kazi yako, bado wanasema wewe mpaka utakufa, hautafanikiwa. Lakini nisikilize, sheria ya Roho inazidi hizo sheria za wachawi yao. Sheria ya Roho inaweza kuvunja hayo mageti ya wachawi. Ndiyo maana anaitwa Roho wa uweza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli. Ninaona kuna mtu hapa anaanza kufunguliwa na Roho Mtakatifu. Vifungo vya uchawi vinaanza kumwachia hapa. Vifungo vya kazini vinaanza kumwachia hapa. Kiti chako kilichokalia vikao vya kuharibikiwa, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anaanza kukitengeneza, maana yeye ni Roho wa uzima, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Tikisa mkono kwa Bwana namna hii, sema amen. Yule Yesu aliponena lile neno, Sauli hana comment, ni kulia tu. Akamwambia, sasa nakutuma, sheria iliyokuleta imekuambia nenda kawaue wanafunzi wangu, nami ninaigeuza hiyo sheria. Kule kule Dameski kuna mmoja wa wanafunzi wangu anaitwa Anania, nenda kalie kwake, atakwambia ya kupasayo kufanya. Jamaa sasa haoni tena. Wale wachache waliobaki naye wakamsaidia, pandisha kwenye mnyama, wanaanza kwenda taratibu. Bwana wao, jamaa yao amepigwa. Wanafika kule Dameski, anaingia, wanafunzi wanamuona wote, wanakimbia, wengine wanajua hapa tukijichanganya huyu amekuja kutumaliza, tuna taarifa zake. Wakati wanajaribu kutoka, sheria ya Roho imetulia. Anania akasema, msiogope, nina ujumbe wa huyu mwamba. Akaanza kumfuata. Alimwekea mkono kuivunja sheria ya mapepo, sheria ya mauti. Akamwambia Sauli, Bwana amekuponya na amekusamehe dhambi zako, uwe na amani ukamtumikie. Sauli akaanza kulia kwa uchungu, akijutia maisha yake ya kale. Walipompa maji ananawa, yakatoka magome kwenye macho yake, yakadondoka, macho yake yakaona. Tangu hapo akampa Yesu maisha yake, akapata ubatizo. Hakuitwa tena Sauli, akaitwa Paulo. Akaanza kunena maneno kwa ushindi. Jamani, haleluya! Ndiyo maana kwa ushindi yako mengi sana yalimpata Paulo, lakini ananena maneno haya, Hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo, maana sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru bali na zile sheria za vifungo vya dhambi na mauti. Unapenda niseme? Haijalishi wameongea laana za aina gani, wametoa kafara za kilo ngapi, Roho Mtakatifu akiwa kwako, kati za mashitaka zote zinafutwa, hizo laana zote zinageuzwa zote. Huwa napenda wimbo mmoja huu, ule wimbo huwa unanibariki, unaimbaga hivi: adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Bwana atavigeuza vyote viwe baraka, hunificha, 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 adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Hata kama ifungwe ndoa ya majini na watangaze hautaolewa, wewe ni wa kwao. Kitendo cha kuokoka, hiyo ndoa inavunjika, hiyo ndoa inavunjika, hizo kafara zinavunjika, hayo maagano yanakufa, anasimama mwamba Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Ninatamani jioni ya leo umpokee huyu Roho Mtakatifu, na ili umpokee, patanishwa na Yesu kwanza, uokoke akusaidie. Mimi mpaka leo yeye ndo ananisaidia. Nilikwambia jana baadhi ya mapito ninayopitia, vita ambazo huwa mimi napitia ni nzito, ni nzito, lakini huwa siogopi kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ana sheria inayoondoa sheria ya dhambi na mauti. Sema amen. Mwaka jana tulikuwa kule Kenya tunahubiri Injili na jamaa yangu Eric Audax pamoja na Jackton. Tumehubiri Injili, kumbe ile Injili wale waliotuita walichokitarajia sio kile walichokiona sasa. Maana walijua tutawasifia kwa miujiza zao na maisha yao feki yasiyomsikiliza Roho wa Bwana. Lakini tulipofika tukamnena Yesu na kazi zake na Roho Mtakatifu na uweza wake, akapindua madhabahu zao. Mtu mmoja yule kiongozi wa ile kanisa akatuletea maji ya kunywa. Mimi sijui yana nini, sijui. Tunajua na sisi unajua Mungu amenibariki uroho na kuraga bila kuogopa, maana najua Roho Mtakatifu. Baba, nikapokea maji na jamaa zangu tukapokea. Mimi kachupa ka kwanza nikakatandika kakaisha kote. Kanaisha tu nikasikia tumboni panalia. Nikaanza kuishi why? Kwenye maji kuna nini? Nikapewa kengine. Jamaa yangu Eric na yeye akakapiga ka kwanza kakaisha. Na yeye akapewa kapili. Tukiwa tunakunywa, kumbe ninavyosikia na mwenzangu anasikia hivyo hivyo. Yule mchungaji akasema hivi, kuna mwimbaji wa gospel Kenya anaitwa Ilagosa, unamjua? Nikasema namjua, yule alikuwa rafiki yangu, Mungu alimtwaa. Ulisikia aliuliwa na nini? Sijui, maana mimi ni Mtanzania. Akasema aliuliwa na sumu. Nikasema sumu? Alipokunywa ile sumu Alizani atapona akawahi kwa hospital, lakini alikaa siku chache ilimkaanga. Nikasema jamani, shetani, shetani muongo. Ile tunaongea tu muongo. Likacheka. Hiyo sumu iliua yule, ndo hii mmekunywa kwenye maji. Unajua niliweka mguu pale pale, nikasema inna lillahi. Kwa akili zangu mbovu nikamuita Jaktani, yeye alikuwa hajanywa. Jaktani msafiri, nikamwambia Jaktani, utakaporudi nyumbani ukaniangalizie mke wangu, umpe simu yangu, kwenye wallet yangu kuna akaunti benki, tule tuhela tulitobaki baki, atunze watoto. Mimi umwambie nimeifia Injili. Hapo tumbo sasa ndo nimelichokoza, linakata, hakuna maombi tena, tupo hivi. Hapo sasa ghafla nasikia kule kwingine kule Ikulu kunasema hodi hodi hodi. Namwangalia mwenzangu na yeye kuko hodi. Kasema sasa Bwana, wewe wajua watumishi wako, tutaelekea wapi? Yule pastor alivyotuambia hivyo, pale pale akabadilika. Tokeni msifie hapa kwangu, tokeni msifie hapa. Wakaja wa polisi wakanifunga. Nikasema sasa hapa na tuko ugenini, itakuwaje Mungu wangu? Tukaenda mpaka huko. Yaani sasa, yani ndani ya masaa mawili tulishakimbiza mwenge. Yaani kule chooni tunapanga foleni, unakaa hapa, yani unafika hatua, yani kale kajengo ni hako, we unakaa hapa kusubiria kitatokea nini. Sasa unavotoa sasa, yani ni damu, mabonge yanafukuzana yani. Alafu sasa tunapolala sasa ni sisi wenyewe. Wapendwa walitusaidia wakatupa nyumba ya sisi wenyewe, tunalala wenyewe. Kwa hiyo hata tungekufa ingekuwa silent. Tunaambiana oya wewe yametokaje? Mabonge. Na mimi ni hivyo hivyo. Nikamwambiaje Eriki, sasa dawa twende tukafie kule kule. Tulipoenda wewe, wakajikusanya wakaanza kutupiga maneno, shetani nyie mufe. Wakaita polisi waje watufukuze. Walitufukuza kama mbwa, huku bado tunapigiwa hodi, damu inasema hodi. Tukatoka, tumehubiri Injili wiki mbili zote, lakini sheria ya Roho ilivyo, jamani, haleluya, ndani ya siku 16 hatukuwahi kushindwa kuhubiri Injili. Na cha ajabu Roho alivyo, yani nakatwa tumbo huku hodi zinanikimbiza, nikikalia kiti madhabahuni hodi ina stop, halafu mwenge unasimama, na pale pale ile tumbo inakata inastulia, hakuna kukimbiza. Nahubiri Injili nikisema amen, ile kushuka jukwani hodi hodi hodi. Nikasema sasa Bwana wewe wajua. Tukaweka nadhiri, tukikanyaga ardhi ya Tanzania tutakuwa tumepona. Wewe kukanyaga tabani. Tunaenda hospitali, tunafika tunaambiwa mmechelewa. Ilikuwa ina surprise, sasa inaenda kwenye ini. Mimi nikaambiwa ini limeanza kuathirika 34%. Uko na hatari wewe.
Kwa nini mmekaa siku zote hizo? Nikasema ungejua ni Bwana tu anajua. Nikaambiwa ngoja tujaribu. Wakanipa vidonge. Wapi? Mwezi mzima tunakimbiza mwenge. Wakati tumechoka, tunadhoofika, ikabidi sasa kila mmoja sasa akiwa kwake aanze kutafakari, na kufa kufaje, na kufa lini? Kama Mungu tu. Tukawasiliana, hii siyo hali ya kawaida. Hebu tuulize sheria ya Roho itaamua nini? Kumbe Roho Mtakatifu ana sheria zake zinazopindua sheria ya mauti. Tulipomshirikisha Roho Mtakatifu, ndani mwangu ikaja sauti ya andiko la neno la ushuhuda linasema, sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo ya Bwana. Haleluya! Mpaka leo mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Nataka nikwambie, unaweza ukasumbuka sana na wachawi, unaweza ukasumbuka sana na waganga wa kienyeji, unaweza ukasumbuka na mawakala wa kuzimu, unaweza ukasumbuka na Freemason, eti wamekalia uchumi wako, eti wamekalia ndoa yako, eti wamekalia familia, eti wamekalia watoto. Sikiliza, wajanja tumeokoka, tumeipata sheria ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Jana nimezungumza dalili, nimezungumza mawakala wa kazi za shetani, lakini nataka nikutie nguvu uliyeokoka. Kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu, hata mawakala wakiingia hawawezi kuroga, wanarogeka wao wenyewe, wanaishia kukamatwa. Ukiokoka usijali, tembea kifua mbele. Yesu Kristo hajafa, alipaa mbinguni na akaacha ujumbe, niko pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Uwepo wa Kristo ni Roho wake Mtakatifu. Sema amen. Kanisa la leo linashambuliwa sana na milango ya kuzimu. Shetani ameinuka kwa kasi, kwa sababu anajua wakati wake ni mchache. Saa yoyote kanisa linanyakuliwa. Kristo yule aliyepaa mbinguni alienda kuandaa mahali. Yeah! Iko siku moja nataka nikwambie, nipiseme nisiseme, Roho Mtakatifu yupo anashuhudia, na huyu Roho Mtakatifu ni sumaku, ni sumaku, connection inayo connect mwanadamu aliyeokoka na mbingu. Saa moja tusiyoijua, huyu Roho atatunyakua kanisa la Bwana, atatunyakua. Alafu Kristo Yesu atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa malaika, halafu tutakutana naye mbinguni. Tutakapokutana, tabu za wachawi hazipo tena, tabu za Freemason hazipo, sio mbali. Sikiliza, sikiliza, wale watu wanaosema hakuna kwenda mbinguni, waambie wakarare, wameshiba. Wale watu wanaosema heri upate hela kama mbingu ikusubiri kwanza, achana nao. Hao ni wajinga, hao hawajui lolote. Wao wanaishia akili zao hapa, wana maono ya kuku, hawaoni mbali. Hata kama ni maaskofu.
Hawaoni mbali, hata kama ni manabii hawaoni mbali. Sikiliza, kuzimu tu inajua kwamba saa isiyodhani Kristo Yesu anakuja, na kuzimu ndiye imebeba maono ya Lusifa, inajua. Ngoja nikwambie, mimi Katekela nikiwa naitwa Chief Star Alpha na Star Seiya Kabla Dark Angel White Craft, nimekaa kikao na Lusifa, huyu mungu wa kuzimu, Shetani. Nimekaa, si wacha majini haya, mahurunat, marohani, makimsi, majaa, Sharifu, Zainabu, Zohari, haya yalikuwa ni ya kwetu, tunawafuga tu kama mbuzi. Lusifa ndiye mungu wa kuzimu ambaye Biblia imemsema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 kwamba ni mungu wa dunia anayepofusha fikra za watu wasiamini kweli. Na Paulo amemsema tena kwenye waraka wa Waefeso sura ya 2, amemtaja kama roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Huyu anaabudiwa ni Mungu, ana nguvu. Unajua, naomba nikutishe kidogo binadamu wenzangu, acha zile pambio za kale za babu zetu, wanaimba hivi: kashetani kashetani kadogo kadogo, nikikashikashika nitakavunja vunja, nitakatupa mbali. Wewe acha hiyo mwanangu, sio kadogo vile unavyofikiri. Walioimba huo wimbo walikuwa rohoni, walikuwa na nguvu ya ziada inayoitwa Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, shetani sio kadogo. Wewe acha wewe, sio kadogo, ni mtanange wa nguvu. Acha, sikilizia kwa jirani. Yaani mchawi tu, mchawi ana uwezo wa kukutokea hivi ukakemea wiki nzima hauli, na akakuzuia usipate njaa, na akiondoka ukasema nimepambana na Lusifa mzima mzima, kumbe ni kabinadamu tu kachawi. Unasema utakashikashika hivi, wakati ni maraya, una wanaume karibu 6, ni mwanaume una michepuko sijui 8 na watoto nje 13, halafu unadanganya watu tu unaimba kwaya. Wewe sio kanyangalakata unavyofikiri, lile ni jitu, lina nguvu zake pia. Kwa hiyo usichukulie nguvu za rohoni kwenye ushabiki. Tunamshinda shetani kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi nimekaa na yeye akishuka tu kutoka angani, yeye yuko angani, mbingu za mbingu ya pili angani ndipo anakaa Lusifa. Kiti chake cha enzi kiko kuzimu, hienda Gedenia. Yeye Lusifa akishuka, kuzimu yote inatetemeka, wachawi wote wanatetemeka na kuinamisha vichwa chini. Lakini ninachoshangaa, yeye na utisho wake akiwa ameshuka sasa, akaivuta kiti chake cha enzi kutoka kuzimu, pap, akakalia yeye. Aliongea maneno haya: ulimwengu huu bado sekunde 5 uondolewe, na bado sekunde chache za rohoni tusizozijua hata sisi. Huyo adui yetu mkuu Alivyoongea adui yake mkuu, yeye mwenyewe Lucifer alianza kutetemeka. Mi nikawa najiuliza, hivi na Mungu anatetema? Anatetemekea nani? Hajataja. Sisi wasoma dua tukaanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim wa alaina salam tafifal kafiruna. Tunasoma, tunasoma, tunazikiri pale. Akaongea Yesu. Alivyotaja Yesu, kila kiumbe kilichokuwa chini ya Lucifer kilitetemeka. Sisi wote tukasujudu. Sio ombi, ni lazima, maana Kristo anatisha mpaka kuzimu. Ndiyo maana ndugu zangu, mnielewe mnapohubiri Injili bila kuchoka. Ninajua alivyo, najua Yesu alivyo. Si Freemasoni. Hawa Freemasoni ni takataka hao, ni mende, kunguni, viroboto hao, ni wakutupa kule. Utatuchawi ni tutakataka. Yeye Bwana ni simba wa kabila la Yuda. Ndiyo maana Biblia imemsema Yesu kwa ujasiri kwamba kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri kwa kinywa ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Si haba kwa utukufu wa Mungu Baba. Piga kelele kwa Yesu, sema ye, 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 ye. Hey! Yesu anatisha. Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Kanisa ambalo lina Yesu, Roho Mtakatifu yumo, wachawi waue mchungaji, haiwezekani, haijawahi. Hiyo ni bendera chuma, mlingoti chuma na kamba chuma. Usiguse, inaitwa gusa unate, shika uvimbe. Mtu aliyeokoka. Mimi ndo maana natangazaga, afu hapa sikutangaza kweli. Tuchawi tuote twa Ukonga, jumulisha na tufrimasoni tulitomo Ukonga, na tuiluminati twao, na tuchifu twao satanike, tote ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Kama yupo mtaalamu wa falaki anayejua kuroga, ajaribu aniroge mimi hapa. Ukifanikiwa hata kunitoa kamasi kwa uchawi wako, uje uchukue 500,000 ya bure, ya bure. Hii, wewe test mitambo mwanangu, hii ni bendera chuma, mlingoti chuma, imebahatika kupata Roho Mtakatifu. Sema amen. Ninakuambia ushuhuda huu, Yesu mwamini, mpokee Roho wake, atakutetea kwenye shida zako, atakupa neema, utaheshimika. Acha hiyo heshima unayodanganywa ya muda mfupi, achana nayo. Mungu akikubariki hakuna atakaye kulaani. Mungu akikuinua hakuna atakaye kushusha. Mungu akikuponya hakuna atakaye kuangamiza. Yeye ni yote katika yote. Yeye ni yote ndani ya yote. Huwa kuna mwimbaji rafiki yangu yuko Kenya, nampenda yule baba, anaitwa Munishi. Yule Munishi aliimbaga wimbo mmoja, anaimbaje? Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote, acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Anaijua siri ya Yesu. Ndio maana Paulo akijua siri hii akasema maneno haya, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wacha niendelee kugonga ushuhuda sasa. Jana nilizungumza hawa mawakala wa shetani wanajitahidi sana kushindana na kanisa. Huwa wanayemsakama sana kwenye kanisa huwa ni mchungaji. Kwa nini mchungaji kwenye kanisa anatafutwa? Hata maandiko yamesema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Kwa kusema hivyo, naomba niwashauri waumini, kaeni vizuri na mchungaji wenu, muaminini mchungaji wenu, muombeeni mchungaji wenu, mtegemezeni kwa fedha na mali za kwenu. Kuna watu wanasema, oh, ninyi mnajidai, mnaendesha magari, mnajenga manyumba, waumini wanateseka. Wewe nani anateseka? Nani anateseka? Kama mchungaji ana roho wa Bwana na nguvu ya Mungu iko ndani, na wewe muumini unamsikiliza mchungaji wako, hauwezi kuteseka. Kwa sababu hata mwandishi alisema Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, Mungu wa Ibrahimu ni baba yetu. Vile vile Mungu wa Mwaipopo atakuwa Mungu wako. Mungu wa Mtoka Mbali ni Mungu wako. Mungu wa Magembe ni Mungu wako. Mungu wa Katunzi ni Mungu wako. Mungu wa Nyenye ni Mungu wako. Achana na imani potofu, kaa vizuri na mchungaji wako. Huwa mchungaji anapigwa na hawa mawakala wa shetani kwa silaha 9. Silaha ya kwanza, anaachiliwa roho ya umasikini. Mawakala wanaomfanya mchungaji awe masikini ni wawili. Wa kwanza, ngoja niwe naangalia huku wachungaji. Wa kwanza ni Black Purple, Black Craft. Ndio yule nilimsema jana. Huwa anavyoingia kanisani anavua mwili, anayeyuka, anaingia kama nafsi kumpata yule mshirika ambaye anasali ila hajaokoka. Anamuingia yule, alafu huyo muumini anakuwa wakala na yeye, aina ya tatu inayoitwa blind man craft. Hawa wanachokifanya, wanapima ICD, yaani nguvu ya imani ya mchungaji, mamlaka ya imani ya mchungaji, supporter company ya mchungaji, pamoja na udhaifu wa imani wa mchungaji. Unajua hata sisi wachungaji ni binadamu, tuko rohoni, ila tukirudi mwilini ni watu kama wewe. Na ndio maana nakwambia mtuamini sana, lakini mtuombee pia. Lakini kuna wakati roho ikituacha, Roho Mtakatifu akituacha, tunabaki watu. Ndio maana wakati mwingine mwanadamu kama mwanadamu anachoka. Sio ajabu kumuona mchungaji anakata tamaa, maana sio malaika, ni mtu kama wewe. Unanielewa? Bwana asifiwe. Ile hali inayomkatisha tamaa ndiyo udhaifu wake. Sasa yanapoonekana haya mambo, ule udhaifu unavutwa kwa mchungaji kwa kiwango kikubwa. Mfano wa kwanza, mchungaji udhaifu wake wa kwanza, mseme vibaya, halafu ukosoe kile anachokifanya akiwa madhabahuni, hata kama anakupenda aje.
Ujasiri wa kukaa na wewe meza moja unapotea. Kama ni mkorofi kama Katekela, ukija nitakwambia nenda tu, nenda tu, kumbe umeniumiza. Kama ni mpole atakuwa anakuangalia anatoa machozi, reike reike, kama vile ananena kwa lugha, kumbe moyo unavuja damu, amesikia. Bwana atusaidie sana. Sasa akishapigwa hivyo, wanakuja hawa wakala watatu ambao wanaitwa Jews White Craft. Huyu ni muumini anakuja kama vile jawabu la mchungaji. Sasa tofauti yake ni hivi, kama mchungaji ni mwanaume, hawa majozi White Craft mara nyingi ni wanawake. Anakuja yuko furu, utasema Bwana amemjibu mchungaji. Unashangaa wanakaa ofisini wawili, mchungaji na huyo muumini, mpaka saa 7 usiku wanapiga stori tu. Ukiona mchungaji anaanza kukaa wawili, yeye na mwanamke ofisini mpaka saa 7 usiku, wawili gusa, wawili tu. Imeenda, imeenda. Anahitaji maombi ya ukombozi. Tayari ameanza kunaswa na mawakala wa shetani. Hata asipozini leli alishahama, alishahama. Ni sawasawa na nimekutana Dar es Salaam hapa, wachungaji wenzangu wana mifumo ya imani sijaielewa. Sijui kuna Mungu wa Dar na Mungu wa vijijini kwetu huko Geita. Mchungaji unahama kwako, unalala ofisini mwaka mzima, hata mke kukuona appointment. Baba we. Sisi wachungaji faraja yetu ya kwanza ni wake zetu. Hata kama ni bendera chuma, mlingoti chuma, umefukuza vimapepo we, ukirudi nyumbani ukimuona tu usoni, ukamuona mtoto wako, unasema oh, asante Yesu. Unakula ka ugali kanashuka. Kweli hatukatai, wapo wakina mama wachungaji wengine vichomi. Yaani mchungaji kanakonda tu kanakonda tu, nafikiri ni maombi, kumbe kamekalia kitu chenye ncha kali. Yaani kakikaa tu pale, yaani kinachoma. Oh, haya haya haya. Lakini ndo uhamie ofisini, unatafuta nini kule? Ukiona mchungaji anahamia ofisini, ujue kuna muumini huwa anaenda kukaa naye sana. Wapi? Ofisini. Huwa anampelekea chai, huwa anampelekea pocket money. Fuatilia, kama mchungaji ni mwanaume, huyo muumini ni mwanamke. Ukifuatilia sasa mle kanisani, huyo muumini ana cheo, maombi yeye, sadaka anahesabu yeye, mzee kiongozi yeye, wakitangaza mkesha yeye, na mkiomba ananena kwa lugha kama anapaa. Yandara mama, sambara mama, sambara mama, kama Roho Mtakatifu ameshuka kwake peke yake. Kumbe hii ni tabia ya kwanza ya wakala wa shetani anayeonekana na anayejitambua, Aitwaye Joshua Craft. Wachungaji, kwa nia njema tunasema kuliponya kanisa. Turudi kwenye msingi wetu. Hata baba zetu waliotutangulia walikuwa na wake zao pia vichomi, na wao walikuwa wana majaribu kwenye familia zao na kwenye kazi zao. Mbona hawakulala ofisini? Mbona hawakuhamia kule? Mbona hawakukaa vikao mpaka saa 8 wawili? Halafu unajua kabisa mwanamke na mwanaume popote, hata kama umeokoka, ni hasi na chanya, ni hasi na chanya. Ukigusisha tu moto unawaka. Acha kujiamini eti nina Roho Mtakatifu. Biblia haikutuambia tukemee umalaya. Biblia imesema kimbieni, sio kemea. Maana utakemea toka, toka, mwisho toka, toka. Ila dawa hata koti bora uliache, ila kimbia. Watasema huyu ni mbovu, sawa. Watatafuta ushahidi wa uongo waseme alizini, sawa. Ila ukweli siku moja utajulikana. Usimtende Mungu dhambi. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa ni mawakala wa shetani. Kazi ya huyu wakala, anajifanya anamfariji mchungaji, anampa pesa mchungaji, lakini sumu ya kwake anamtenga mchungaji na familia yake, anamtengenezea jaribu la pili. Jaribu la pili ni kwamba, jaribu la kwanza la mchungaji ni umaskini, yani ugumu wa uchumi. Jaribu la pili ni mke. Kuna wake wengine wa wachungaji huwa wanatofautiana na wachungaji sababu sio eti mama kabadilika. Mama yuko vizuri, baba yuko vizuri, ila katikati yao kuna wakala wa shetani. Wanajua ndoa ya mchungaji ikiharibika, hakuna tena maombi kuliombea kanisa, hakuna msimamo wa imani kwa mchungaji kwa kuongoza kanisa, hakuna ujasiri wa kukemea dhambi kwa mchungaji. Badala yake mchungaji atabaki anakwepa kwepa na hata. Wakisamuweza hapo, maelewano ya ndani hayamo, maombi ya kuombea familia yao haipo. Matokeo yake mtoto aliye shuleni anaanza kufeli masomo, mtoto aliye nyumbani anaanza kuvuta sigara na kunywa pombe. Matokeo yake ile familia inachanganyikiwa, ushuhuda wa mchungaji unapotea. Hilo ni zala la tatu. Likifika zala la tatu, anakuja wakala anayeitwa Testament Craft. Huyu ni wakala wa agano. Kazi ya huyu wakala, anakuja sasa kumwekea kitu ambacho ni tatizo la nne, ambalo ni tamaa ya mali. Anajifanya kumuonyesha miradi, hisa, fursa za kimaendeleo, biashara, ofisi, kazi. Mchungaji anaanza kuwa bize kutafuta hela. Anatafuta, anampa hela, anampa chaneli, anampa chaneli, mwisho anamwambiaje? Twende, twende. Mchungaji akikubali, ataenda kupiga shughuli fulani ndogo, atapata hela nyingi.
Atahiti. Ile hela haimuunganishi Freemason, haimuunganishi, ni hela kama vile chambo. Watakachokifanya wanachama wa Freemason, watajifanya marafiki wa mchungaji kufuatia ramani ya yule Testament Craft. Testament Craft huwa anakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni pete, kitu cha pili ni saa, kitu cha tatu ni kioo. Kioo kama hivi mira ile kioo mnajiangalia. Kazi ya kioo ile ni kamera inayorekodi taarifa zote za kanisa na kuzipeleka kuzimu na kuomba msaada wa mapepo wachafu kuja kuongezeka kwa kasi kusaidia mawakala kulinasa hilo kanisa. Lakini ile saa huwa wanaenda na kalenda shughuli. Ngoja nikwambie, hii saa tunavaa ni nzuri, lakini mifumo yake isipokuwa na Roho Mtakatifu aliye ndani mwako, wana uwezo wa kuitumia ikawa fimbo ya kukuchapa. Si unaona saa hizi ni saa 12:30. Ukiangalia saa, walio na saa ya mtindo wa 24 inasema saa 18. Wale walio na saa iliyo mtindo wa masaa 6, masaa 12 inaandika 6. Hii ni alama inayotambulisha mabrigedia meja jenerali, wakuu wa majeshi ya kisetani wanayoamua hatima ya umauti kwa kalenda ya kisetani, ambao hawa wako sita: Lucifer Gelofokale, Satanajia, Aligalia Lepte, Sarigatanasi, Fureulete na Nebirosi. Hawa ndio hiyo namba unayoisikia 666. Kwa hiyo kazi yake ni kutengeneza kodi namba. Anapoingia na saa wakala wa shetani anaseti kodi namba kwenye mshale wa udhaifu wa imani wa kanisa, familia na mchungaji, ili wawanase kiurahisi. Akisha kuwa na hicho, ile pete hiyo ni agano la ushetani unaopata ruhusa ya kuingia kanisani. Ngoja nikuonyeshe katika vidole. Mtu anayevaa kidole pete kwenye kidole hiki kidogo, hii inamaanisha ana kibali cha kishetani cha kufanya jambo lolote, na watu watampigia makofi kama ni Mungu anamtumikisha. Mtu anayevaa pete kwenye kidole hiki ana agano la ndoa na shetani, hivyo kokote atakakokwenda ana ujasiri wa kufanya chochote, maana shetani yuko pamoja na yeye. Anayevaa pete kwenye kidole hiki ana control manager ya kuamuru chochote, kushawishi chochote, na watu wakafuata mawazo yake wakapotea kama anavyosema. Yaani hata akisema tunakula majani, watu wote watakula majani. Anayevaa pete kwenye kidole hiki ana mamlaka ya kishetani ya kuamuru chochote juu ya watu kikawapata. Yaani ndio yale unaona. Ngojeni niwaambie, Bwana atusaidie. Mchungaji yeyote utakayemsikia anakutukana madhabahuni, we mjinga wewe, wewe fala wewe, na matusi mengine kama hayo, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hatukani.
Mtumishi wa Mungu hana laana, halani watu. Ndani ya neno la mtumishi wa Mungu kuna roho wa baraka. Maana Roho Mtakatifu ametuambia, barikini wala msifanyeje, msilani. Hata ukimkosea anasema Mungu akusamehe. Ila lile neno la tusi unatukanwa, ila unasema amen. Sio bure. Ana mamlaka ya kishetani kutoka kuzimu. Ni mwanachama wa Freemason, ameapa kuzimu kwa kiapo cha damu, amesaini. Unaweza wakati mwingine usimkute ana hiyo pete, ila hiyo pete ana masaa ya kuivaa na ana masaa ya kuivua, na akiivua ana uwezo wa kuamuru chochote. Kuna mwingine anaweza akachukua handkerchief kama hii akafanya hivi, akaitemea mate tupu, alafu akakutupia. Akikutupia hivi unarushwa na kama na mapepo. Hakunaga Roho Mtakatifu mujinga wa namna hiyo. Someni Isaya 11. Kuna sifa saba za Roho Mtakatifu. Yule anaitwa Roho wa hekima, anaitwa Roho wa maarifa, anasema yeye ni Roho wa ushauri, ni Roho wa uweza, alafu ni Roho wa kumcha Bwana. Hana vitu vya kugusi vya hivyo. Hawa unaowaona wanafanya hivi wameapa kuzimu, wamekunywa damu za watu. Damu ya mtu ni agano linaloishi ndani ya mtu, hata kama akifa lina uwezo wa kulisi mtoto wake. Nisikilizeni kanisa, nisikilizeni wa Tanzania, acheni kumezwa na imani potofu, acheni. Mimi nilimtumikia shetani zama hizo, hivi vitu nilikuwa navyo, leo hii sina tena, kwa ajili ya uzuri wa Roho wa Yesu Kristo. Mchungaji akishapigwa hivyo, yule wakala wa agano anaanza kumletea marafiki wa kuanza kumpotosha, wa kuanza kumtengenezea, wanaanza kutumika pamoja. Mchungaji kiroho kinakuwa kama kimeongezeka, akinyosha mkono akifanya hivi watu wanaanguka chini, akifanya hivi, akifanya hivi watu chini, wagonjwa wanapona. Sikilizeni, hata shetani anaweza kufanya miujiza, anaweza. Kinachotofautisha kati ya muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani ni Roho wa Kristo. Na mimi nakuambia sasa, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Mpate Roho Mtakatifu sasa akakusaidie. Simama juu, nitaendelea kesho. Nimefika vita 4 za mchungaji. Kesho nitamaliza hizo zilizosalia, halafu nitakueleza mpagani naye anaunganishwaje na maagano ya kikuzimu. Lakini wacha nikupe dhara la kwanza. Ukiabudu kanisa au dhehebu la mwanachama wa ibada za shetani, madhara yake ni makubwa. Hautayaona sasa, ila utakapoyaona utakuwa umechelewa. Ngoja nikupe kwa mfano, niombe tu usimame. Unaweza tu kusogea kidogo mbele. Baba mchungaji, samahani, naomba uje hapa hapa, samahani sana. Bwana asifiwe. Naomba nifanye mfano, ni mfano.
Sawa? Huyu mchungaji Mwaipopo ni mchungaji wa kanisa la TAG. Sawa sawa? Mimi Katekela ni mchungaji wa TAG. Huyu anachunga Ukonga, mimi nachunga Mji Mwema. Nanielewa? Natoa mfano sasa. Huyu anatokana na Mungu Jehova. Sawa sawa? Alafu Katekela ninatokana na kuzimu, Freemason. Unanielewa vizuri? Nielewe vizuri mfano huu. Wote tupo hapa kwa dhamana ya watu. Wewe una mahitaji yako, unakuja ili uombewe, usaidiwe na nani? Na Mungu. Ukifika kwa Mwaipopo anafunga na kuomba, anamuombea nani? Anamuomba Mungu kwa ajili yako. Ila ukifika kwa Katekela, ninafunga na kuomba, ninamuomba nani? Lucifer. Ukitoa zaka, anakuombea Mwaipopo kwa jina la Yesu, anakupatanisha na nani? Na Yesu. Lakini kwangu ukitoa, ninakuombea kwa jina la Lucifer. Yaani title ya kizugio Yesu, ila anayenisaidia ni Lucifer. Ninakuunganisha na nani? Na Lucifer. Unanielewa? Haya, tunakuaga na wakati wa kuombea baraka washirika wetu na kummilikisha Mungu maisha ya washirika. Mwaipopo anammilikisha Mungu maisha yako, lakini Katekela ninakutaja kwa shetani, nammilikisha shetani maisha yako. Umeanza kunielewa? Siku moja tunaomba ujazo wa nguvu za Mungu. Mwaipopo ananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, ujae nguvu za Mungu. Alafu Katekela ninanena lugha ya majini na kupandikiza roho za kuzimu, ujazwe nguvu za kuzimu. Unanielewa? Mpaka hapo nikuulize swali. Kati ya waumini wa Mwaipopo na waumini wa Katekela, wa wapi watakuwa wanakwenda mbinguni? Wanaokwenda kwa Katekela watakuwa wanaenda wapi? Baba yake Katekela atakuwa ndio baba wa hao. Kwa hiyo ninapokwenda jehanamu na watu wangu wanaenda wapi? Hata kujisaua kwamba hapa mimi nafuata Yesu, kama ni madudu ni yake mwenyewe, mimi nabaki na Yesu. Wewe alivyo baba na mtoto atakuwa hivyo, alivyo kuhani na muumini atakuwa hivyo. Bwana atusaidie.
Ndio.
Sasa kuna wakati Mungu anataka kujitwalia utukufu kwa watumishi wake. Unaona, kwa kumbariki Mwaipopo Mungu anawatumia washirika, ila kuzimu ili mbariki Katekela itatumia kafara. Freemason au mwanachama wa ibada ya kuzimu, ili apate gari, ili ajenge hoteli, ili apate watu wengi wa kumfuata. Kafara ya kwanza ni watu 6 kwa kila miezi 3. Sasa kuzimu itaniambia, Katekela, ni zamu yako utupe damu yetu changa. Hapo ninavaa sura ya shetani na yasikiliza mapepo, Nayauliza, mnataka nani? Yanasema tuletee Peter, tuletee James, tuletee Lydia, tuletee Eliza, tuletee nani? Watu sita. Wakitajwa wale sita, mimi ninapewa zana ya kuwaua hawa. Zana ya kwanza inayoua waumini wa mchungaji Freemason, waumini wanafia chooni. Kifo chochote utakachoona mtu anaingia chooni, anashindwa kutoka, anaanguka chooni, anakata roho. Mungu hachukulii watu chooni.
Ndio.
Hata kama ni bishopu ameliwa.
Ndio.
Kwa kuwa choo ni mlango wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu. Ulizeni wafuga majini wote, choo ina majini matano. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukiangukia chooni ukafa, ina lilahi, umeliwa. Una njia mbili wewe, haujasimama njia moja. Mbili, utashangaa kanisani mnaabudu, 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 unatoka kanisani, wengine wameombewa, wewe unatoka unajisikia vibaya. Unafika nyumbani utakata moto. Ukiuliza, oh, shinikizo la damu, shinikizo la damu. Ghafla tu kwa mwaka mmoja wa tano sita. Mwingine ajali kidogo, bodaboda anachubuka hapa kwenye safu, eti damu inavuja tumboni, umechubuka hapa, anakufa. Mwingine eti twende kwenye ubatizo, anabatizwa, anatoka kwenye ubatizo anakufa. Yaani bila tu taarifa kamili. Hapana, hapana, Mungu hachukuaji hivyo. Bwana atusaidie.
Amen.
Kuzimu imeamka sana kwa hasira juu ya kanisa. Kanisa tutapataje kupona? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Pambana, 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 pambana. Tafuta madhabahu inayokufundisha neno la kweli. Hakikisha ujazwe Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Haleluya. Sasa wewe unapigwa, mfano unaenda chooni unapigwa stroke, kumbe ni mtego wa pasta. Mahali pa kupotea pa walokole ni wapi? Kanisa. Unakuja tena kwa Katekela yule yule ambaye ndo mwenye ishu yake, atakuponya eti eh? Unakuwa umeenda kufanyaje? Ndio yale unashangaa, alikuwa ameenda kunywa mafuta ya upako, ametoka tu akakata moto. Oya mwanangu, shashe shituka. Kaeni njia moja, kaeni kwenye kanisa lenu, mtafuteni Roho Mtakatifu humo. Hizi imani za sasa hivi sio zote zinamtaja Mungu wa kweli, sio zote, sio zote. Nalilia kanisa, sio imani zote. Najua wengine hamnielewi sasa, lakini mimi najua nachosema, maana wale nawajua, nimetoka kwao. Sikiliza, Kristo Yesu akuokoe, yeye ndiye atakusalimisha. Kama ni afya atakuponya yeye, kama ni mali atakupa yeye, kama ni ndoa atakupa yeye, kama ni kazi atakupa yeye, kama watoto atakupa yeye. Kila unachotaka atakupa Yesu. Yesu ni uzima wako. Asante kwa kunisikiliza. Na sasa nataka nimkaribishe Roho Mtakatifu.
Kwa wewe uliye tayari kumpa maisha yako, funika macho yako kanisa, funika macho yako, wae na mbinguni. Baba, asante kwa ajili umetusikia. Nimezungumza mfano huu wa kusikitisha kama vile ulivyosema katika neno lako ya kwamba kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? E Bwana, nani atakayemsaidia baba huyu? Maana ana shida. Nani atamsaidia mama huyu? Maana ana shida. Wametafuta majibu kwa wanadamu, majibu hayapo. Lakini wewe Roho Mtakatifu, wewe ndiyo majibu ya kanisa la sasa. Ninakutaka Bwana, ninakuita Roho Mtakatifu, ninakuita Yesu Kristo uliyekufa msalabani, uliyefufuka katika wafu. Tokea kwa watu hawa, tokea kwa wamama hawa, tokea kwa vijana hawa, tokea kwa mabinti hawa, tokea kwa wokovu walioandikiwa mauti, waliopangiwa kufa, waliopangiwa kuaibika, waliopangiwa aibu, waliopangiwa kuharibikiwa, kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo hasara ninaitangua, hiyo aibu ninaitangua kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord.
Ninauachilia uweza wa Roho Mtakatifu ukakae ndani ya maisha yao tangu sasa, ukayasalimishe maisha yao katika jina la Yesu Bwana wetu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sasa nataka niombe na wewe unayetamani kumpa Yesu maisha yako, na wewe ambaye haujampata Roho Mtakatifu, unayetamani kumpa nafasi Roho Mtakatifu aingie. Sikiliza, akiingia ndani mwako, yeye ndiye atakupa macho ya rohoni, yeye ndiye atakupa ufahamu wa rohoni.
Yes.
Utawajuaje wasio sahihi? Roho Mtakatifu atakupa akili ya kumjua aliye wa kweli na asiye wa kweli. Wewe unayetamani kumpa Yesu maisha, inua mkono wako juu hivi,
Yes.
inua mkono wako juu.
Asante Bwana.
Nataka nimkabidhi sasa maisha yako. Nataka niombe na wewe. Asante. Na bila kuchelewa, muda wetu unasonga, lakini Roho Mtakatifu yuko kazini. Hebu niombe wewe uliyeinua mkono kwa faida ya Roho Mtakatifu na maisha yako. Hebu niombe usogee hapa mbele. Sante baba yangu, sante mama yangu, sante binti yangu mzuri, sante. Naomba usogee. Sogea, sogea. Nataka nimwite Yesu kwa ajili yako.
Ndio.
Najua ni kweli unaumia, ni kweli umeumizwa, magonjwa hayataki kukuachia, huzuni haitaki kukuachia, lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, yeye ni signature ya Mungu. Atang'oa mihuri ya shetani, atazing'oa alama za shetani, atakuketisha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hautakuwa mtumwa tena wa dhambi, utakuwa mwana wa Mungu tangu sasa.
Amen.
Hebu njoo, njoo niombe na wewe, njoo niombe na wewe. Acha kuangalia kwamba fulani ananiona, acha kuangalia hayo. Roho Mtakatifu anakuangalia wewe, na yupo. Alisema, ninasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitaingia kwake. Asante sana, asante. Hawa ni nafsi nyingi sana zinatosha kwa Bwana. Na wewe uko hapa haujapata zawadi ya Roho Mtakatifu, hebu niombe usogee nawe mbele, niombe usogee mbele hapa.
Mimi ninakuombea tangu sasa neema ya ujazo wa huyu Roho Mtakatifu, Roho wa neema kwa utukufu wa Kristo Yesu akaingie ndani mwako. Sogea, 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 sogea. Roho Mtakatifu ndiye nguvu zetu. Roho Mtakatifu ndiye uzima wetu. Roho Mtakatifu ndiye ushindi wetu. Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu. Tangu sasa atakaa ndani yako. Tangu sasa atakusaidia. Alisema kwa neno lake, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Naomba maombi haya kwa ajili yako pamoja na ukiri wa maisha yako, na kisha Roho wa Bwana atakujaza. Sema amen. Funika macho yako. Baba, waongoze hawa sala ya toba, halafu tuwaombee.
Naomba uweke mkono wako kifuani. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Asante kwa kunipenda sana.
Asante kwa kunipenda sana.
Asante kwa kunihurumia.
Asante kwa kunihurumia.
Asante kwa wokovu. Leo nimekuamini. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mtoto wako kuanzia leo na hata milele. Asante Yesu kwa kuwa umenikubali na kunisamehe. Na sasa Bwana, mimi ni mali yako. Ninaomba ukae ndani yangu na kuniongoza katika jina la Yesu. Amen.
Sasa tamka maneno haya. Sema asante Yesu. Sema kwa moyo wako tu kutoka ndani. Fungua moyo wako. Na ninajua hata kama ninaamuru kwa jina la Yesu, hata kama ziko nguvu za giza, sikuachie kimya kimya, sikuachie nafasi ya kumkiri Yesu, sikuachie nafasi ya umkiri Yesu. Hautalipuka pepo leo. Ninaikataa hiyo nafasi. Mapepo, ninakuagiza wewe uwatoke watu hawa kimya kimya. Ninakuzuia usiiguse fahamu ya mtu huyu. Ondoka wewe, achia fahamu yake, apatane na Mungu wake. Sasa wakati huu na kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe kwa kinywa chako mkiri Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu na kuomba uingie ndani mwangu. Mwambie Roho Mtakatifu, ondoa zile roho zote zinazoondoa imani. Ujiachilie tu, utaona anaingia. Amen. Sema kwa sauti yako, asante Roho Mtakatifu. Sasa wewe ni rafiki yangu, nami ninaliamini jina lako na neno lako sana. Na katika jioni ya leo nimesikia haya, nimeogopa jinsi shetani anavyonitafuta, lakini wewe unanipenda, na ukiwa upande wangu hakuna atakayekuwa juu yangu. Ee Roho Mtakatifu, tangu sasa ninakupa nafasi, ninakupa nafasi, ninakupa nafasi. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu kwa neema yako, kwa mguso wako. Ingiza imani ndani ya moyo wangu, ingiza roho ya toba ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Kiu za dhambi ziondoe, ziondoe, Asante Roho Mtakatifu.
Jesus.
Asante Yesu.
Rataraba.
Asante Roho Mtakatifu.
Jesus.
Sasa baada ya ukiri huu, omba neno lolote kwa Roho Mtakatifu na iachilia hiyo nguvu sasa.
Rapanala.
Kuanzia sasa ikafungue mlango, sio hapa tu, hata uendako kokote, uendako popote, Bwana aende na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Itorama baba ya kaya tarabakaya. Ribo tarabaya kandara baba baba. Yesa kataria baba ya ndarabakuria.
Roho Mtakatifu aende na wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, wewe ni uhai, wewe ni uhai, wewe ni uhai, wewe ni nguvu, wewe ni ujazo, wewe ni moto, wewe ni maji, wewe unaweza.
Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Hey, kanatariaba. Itona mayakataria darabaka. Ratona labakanda rabasanda. Ribo sotora baba yakatarianda.
Asante kwa ajili ya watu hawa, upenye ndani yao, upenye ndani yao, kwa ukiri wao, kwa ukiri wao, kwa ukiri wao, kwa jina la Yesu.
Retona la paria la basaka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ponya maisha, ponya maisha kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hey, rapayatasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ingia kwenye kinywa cha mtu huyu, ingia kwenye kinywa cha mtu huyu, ingia kwenye nafsi ya mtu huyu, ingia kwenye moyo wa mtu huyu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu ukawe nguvu zake, ukawe nguvu zake kwa jina la Yesu.
Baba ya baba.
Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu.
Pokea pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa uzima, asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Bwana wetu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Mtakatifu anasema sasa ameshuka, anasema sasa ameshuka.
Reka mayanda rabakaya. Pokea katika jina la Yesu.
Anza kuomba sasa maombi yako.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Anasema sasa ameshuka, amesema anashuka sasa, amesema ameshuka sasa mwenyewe.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Anza kunena kwa lugha sasa, anza, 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 anza.
Hakuna mayanda rabakaya. Pokea kwa jina la Yesu.
Anasema ameshuka, anaanza kuponya mwenyewe, anaanza kufungua vifungo, anaanza kurudisha heshima yako, anaanza kurudisha thamani yako, anaanza kurudisha afya yako, anaanza kuponya familia.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hey, rabaya kariandaraba. Rabakaya sakaria. Pokea babaya.
Pokea, amesema ameshuka. Asante, asante, ndio, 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 ndio. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, mateso yanaachia, magonjwa yanaachia, laana inaachia, jina la Yesu za shetani zinavunjwa, zinavunjwa, zinavunjwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, asante tangu sasa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, asante kwa sheria yako, na ninaifunga milango yote ya hofu na mashaka, ndoto za kipepo juu ya mtu huyu hazitatokea tena, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikamwongoze kuijua iliyo kweli, hiyo kweli ikamweke huru katika jina la Yesu Bwana wetu.
Katika jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Rematandarabakaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haleluya, amen.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kesho tutakuwa na maombezi ya kuvunja vifungo vinavyotokana na uchawi, vinavyotokana na Freemason, vinavyotokana na kazi zote za shetani. Walete na ndugu zako waliofungwa. Kesho itakuwa ni siku ya ukombozi wao, na hii nguvu uliyoipata sasa, nenda nyumbani kabla ya kulala, mshukuru Roho Mtakatifu. Ukiona sauti yako ikiongezeka katika maombi, usiogope. Ukiona unaanza kunena kwa lugha mpya, usiogope. Roho Mtakatifu atakuwa ndiye, na ndoto mbaya hazitakujia tena, maana kwa ufahamu wako umemjua, na sasa atakaa na wewe. Tukutane kesho tuombee ndugu zetu katika jina la Yesu. Bwana awabariki. Amen. Ninyi mliompokea Yesu, naomba.
Amen. Nyinyi mlioko hapa, naomba mfuate ile baba yule baba mwenye suti.
Amen.
Fuate huyo baba ataenda kuwaelekeza mambo fulani ya kuwaelekeza. Kesho kama nilivyosema, maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu saa 4 yanaendelea asubuhi, na Bwana atakusaidia.
Katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea ushindi amani yako kwa jina la Yesu, amen.
Kwa hiyo wewe ambaye una kiu na bado unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, tafadhali fika kesho, tutakuombea. Tutakuombea na Mungu wa mbinguni atakuponya. Mungu abariki. Mchungaji Msimbe